Na jini shetani pepo mchafu jinamizi, sipati unafuu hata nikivaa ilizi, usiku sipati usingizi, kutwa nimejinamia mkono kwa shavuni, uso wangu unaonekana ni mtu mwenye huzuni. Nimezaliwa kwenye familia duni yenye dhiki iliyobobea katika wimbi la ufukara. Ama kweli mwaka wa sara sara, huu mwaka wa tatu natembelea ndara, kiatu kwangu sijui, najisi mpweke mkiwa kama mtu aliyefiwa. Sina raha na maisha, maisha yangu yako mashakani, sijui wa kuniokoa nani. Nimezama kwenye dimbwi lenye kina kirefu kilichojaa tope la maskini, matatizo, shida, tabu zote zimenielemea mimi. Mbele kiza, nyuma kiza, kulia kwangu kuna simba, kushoto kwangu kuna chui, hata nikifa atakayenizika simjui. Hey Mola, naomba ninyoshe kidole, matatizo yamenizidia hadi natamani niwe mlokole. Tunataabika, tunasurubika, Mabaga Fresh tumepigika, tumepigika, tunasubiri kufa na kuzikwa, kufa na kuzikwa. Tunataabika, tunasurubika, Mabaga Fresh tumepigika, tumepigika, tunasubiri kufa na kuzikwa, kufa na kuzikwa.
Akili haifanyi kazi, mwili wote umekufa ganzi, umeparalyze. Presha inapanda na kushuka, mwenzenu mimi najuta. Balaa gani lilonipata mimi? Najaribu kutafakari kadri siku zinavyozidi kwenda, jua ndiyo linakuwa kali, najipa ma question maswali, sijui lini nami nitaishi maisha kifahari, niwe na majumba na magari ya aina mbalimbali. Hizi ni ndoto za Linacha kama si ya Bunuwasi. Kitanda cha kulalia sina, napiga mahesabu ya kununua kabati. Hii akili au matope, siishi kunung'unika, niliyokuwa nikiwategemea wote shawazika. Matatizo niliyo nayo nikiwakumbuka tu machozi yananitiririka. Huzuni imenijaa moyoni, wa kunipa kampani simuoni, shule nimefukuzwa, sijui nifanye nini, nabaki kutanga na njia nahangaika. Nimebatizwa jina naitwa Chokola, sina pakula wala pakulala, najuta kuzaliwa, nimepoteza mtazamo wangu wa maisha, nabaki natabika, hakuna nachosubiri zaidi ya kufa na kuzikwa. Nishapoteza matumaini, nashindwa kuthaminiwa eti sababu ya masikini. Ziki imekisiri maisha yangu yote ovyo ovyo, nakaa nafikiria, machozi yananitoka nalia. Ebubu utaka kusema mambo yanapomzidia.
Tunataabika, tunasurubika, Mabaga Fresh tumepigika, tumepigika, tunasubiri kufa na kuzikwa, kufa na kuzikwa. Tunataabika, tunasurubika, Mabaga Fresh tumepigika, tumepigika, tunasubiri kufa na kuzikwa, kufa na kuzikwa. Utenzi wangu hauna message wala ujumbe, ni pumba tupu tupu tupu. Ukitaka sikiliza utaki toka mkuku. Utenzi wangu hauna message wala ujumbe, ni pumba tupu tupu tupu. Ukitaka sikiliza utaki toka mkuku. We, wacha hiyo mambo hayo. Hey, hello, si mchezo. Aha, aha. Utenzi wangu hauna message wala jumbe, ni pumba tupu. Kitaka sikiliza utaki toka mkuku. Usitatobitos, tutakuchuna ngozi. Mabaga Fresh wenda wazimwa, tuna msimu, tunakuja kama mizimu. Tulia tukucheza shecha ndimu. Hapa tulipo tupo simu, akili zetu hazipo timamu, zinaingia na kutokomea. Timbwili alikusu ya nini kulishobokea? Kudadadeki chizi kashakabidhiwa geti, wingi hata wena tiketi. Wallahi balaa juu ya kizaizai, vita vya mapanga vya muliwi kwa fimbo, lakini kwa ndugu Masai mshindi atapatikana. Haina usiku wala mchana, usitweteza kujuana, tunakutuliza kweli, si hatutaki za kujuana. Unamwomba msamaha nani wakati umelikoroga mwenyewe? Leo uliyemchokoza kaja, utakiona kama vipi mchezo urudiwe tena. Puta tia dole, nilipia ng'ombe wangu. Unalia nini wakati ugomvi umeuanza mwenyewe? Kudadadeki wangu hauna Meseji wala ujumbe ni pumba tupu tupu tupu. Ukitaka sikiliza utaki toka mkuku. Utenzi wangu hauna meseji wala ujumbe ni pumba tupu tupu tupu. Ukitaka sikiliza utaki toka mkuku.
Ili ni chicha kupe shudu pumba tupu. Tia show, tozi visho, mkono maguu toke patupu. Sikilizia steam, steam wa dim, chachwa ndim, wazimu juu. Naza portable ni kishungi ifs na chuchu. Piga kipenga titi, story domo chenga, lonya shanduni bado watu kote wanalenga. Mabaga Fresh, inspector, water case, viwa vijesh. Promoter unataka dili ya mkoa he? Kwanza kata cash, alafu mambo mengine yarekebishike kiwa pesa. Pumba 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 tupu. JB kantosa nsende kwao eti shemeji leo kapika kuku. Hiyo sio hiyo noma. Mwendo wa mshale sindano watu wale wanachoma. Eti da nini unaandika unasoma. Pumba mshikaji, chuna kausha meza. Ulimi hauna mfupa, vijineno kidogo vimenteleza.
Utenzi wangu hauna meseji wala ujumbe ni pumba tupu tupu tupu.
Pumba tupu.
Ukitaka sikiliza utaki toka mkuku. Utenzi wangu hauna meseji wala ujumbe ni pumba tupu tupu tupu. Ukitaka sikiliza utaki toka mkuku.
Naam, wapenzi wasikilizaji, mnaendelea kusikiliza Bongo Flava ndani ya nyumba, mpo nami DJ Snox pamoja naye JB mkuu wa majaji kichwa dim, vile vile Inspector Luna, General Lupos pamoja na Master J, vile vile Saidi Komuria producer kutoka ng'ambo kabisa. Watu wengi wanaendelea kusikiza mipini mizito iliyotengenezwa na producer kutoka ng'ambo Saidi Komuria, naye namuita kichwa dim. Dennis Crazy D wa All Bastards kule Zanzibar, bila kusahau Chesco mzee wa matunda, Baba Dula One nadhani unanisikiliza, pamoja na Chicago Matelephone. Na check line ya tatu sasa, naona kuna msikilizaji. Halo, nani mwenzangu? Aha, naitwa Pampula Chungi Daile cha Pombe Testa Gongo kama J na kata ngebe vimti manyongo. Kwa wale wenye chuki na sisi na roho za kinyongo, tulisha watuliza na bado wanataka kutuliza, wanazidi kutuletea visa na miujiza. Sasa haina kutwanga, kupepeta wala kupembua, hizi ni pumba tupu. Midomo yetu haitumii gavana wala luku, hapa fagiliwi mtu luksa kuzungumza kama una dukuduku. Hizi ndio ngoma za waluku tu, upendwa na masela tupu. Ukitaka sikiliza, utakitoka mkuku kudadadeki ajasemwa mtu hapa, afagiliwi mtu. Hatujaja kupiga taarabu wala mduala, hili sio tokomile wala ndala ndala. Cheza ukishindwa galagala, ndio mizuka chombo cha dola. JB Snox na Inspector bado tunakesha, hakuna vijembe hapa, ni pumba tupu.
Kila mmoja anajua shida, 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 sijui lini shida itakwisha. Kila mmoja anajua shida, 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 wengine mpaka mwisho wa maisha.
Kila mmoja anajua shida, hakuna sejua shida. Msumi, Denja, Maxide wote wanajua shida. Je, we Saidi Kamarie hujui shida? Hata wale vibosire wenye vitambi na vipara kichwani wanajua shida. Na shida haichagui wala haibagui, haijali kiwete wala mlemavu, haijui maskini wala tajiri. Shida haina ngoja ngoja, ukizeka lazima utembele mkongoja. Nani atakayeniloga? JB nipo makini, unipate hata ukinitupia jini, labda unitegeshe chloroquine, huenda ukawini. Sioni ajabu vazi kuitwa kimini, macho makubwa ukitaka ulala na banana pini.
Hata nikupende vipi, sitobadili dini. Shida mlango wa chuma ukifungua hauna huruma. Madada zetu mmezidi kwa huruma, mtu akisema mambo kwenu kama kumsukuma. Sijui ndio shauri ya shida. Tunamshukuru Nyerere kutukomboa kwenye utumwa. Kama umekasirika nuna, kama umefurahi cheka. Omba shida kukute wakati una pesa. Kama una utateseka, utenyeka. Utaomba alizipasuka ujitumbukize. Na kama unadaiwa ulipi shuti kwa mbinde. Utatamani kunywa sumu au hata kujinyonga. Shida zikikuzonga utachonga, utakonda. Kila mtu atasema lake, wengine watasema jamaa kashauvagaa. Ah, Waswahili kweli wa Mbeya.
Kila mmoja anajua shida, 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 sijui lini shida itakwisha. Kila mmoja anajua shida, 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 wengine mpaka mwisho wa maisha.
Hakuna jinsi watu wanateseka, thamani ya mtu pesa, shida lock up, nyumba wageni. Wakati umefika mlolala mkeni, hali sasa shakwa mbaya, jua linawaka mpaka usoni, bongo maisha kama motoni. We mjinga tenda uwezavyo, ubaya zaidi dai chako, kama utamaindi shauri yako, mwingi wa habari kageuza agenda, maisha haya wengi washasarenda, kama unadai pigwa kalenda, maneno yaishi kila siku mdomoni, kazi hakuna tuangaliane usoni. Mheshimiwa sasa unanichanganya, miaka 10 hakuna ulichofanya, katuongezea uwezi uchumi kaubana, natoa nafasi moja upendeleo, swali na kuhusu we iweje muulize mkeo, tumeuchoka utawala, hakuna jinsi, tumwachie nani na sindo wazawa, ukata umeshamiri shida imetawala, mipango haipangiki mwaka uwe sala. Mimi naondoka kwangu mbali, nitaka hapa nitakana nani, shida bwana.
Kila mmoja anajua shida, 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 sijui lini shida itakwisha. Kila mmoja anajua shida, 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 wengine mpaka mwisho wa maisha.
Shida haina siku wala saa, popote uzuka haitakwisha mpaka siku ya kufa. Nilikuwa naitwa tupa tupa kwa pesa za urithi, sasa madem wameshanifilisi. Utaweza wapi mfupa ulomshinda fisi? Kama tujui watega mabomu ndo sisi, hatusikii wala tukamatiki, tuking'ang'ania sema tubanduki, utazani kisiki. Ewe baba stiki, kazi kuikalia tu politiki, uwajibiki, ujui bongo lini itaisha ziki. ABM Masigida Aling'anz Malwa wa Kijiwe Amisi Nchimbi Hussein Makabuleta mzee wa masoko Lama Shauya Bogwa Weka Awaz Wila Mwingila na Dr. Levi Baba Baya Zulula mpigwe na jua. Hapo ndipo mtapotambua marehemu kumbe kuugua, shida ndio ilomondoa. Kila siku shida zinaongezeka mtaani, maduka yote nimemaliza kwa kukopa. Sasa sijui vipi nitaokoka. Kweli nimekubali utaheshimika ukiwa na pesa. Maisha tunayoishi ya kuchekesha, chumba kimoja, jiko maumo, makolokolo kibao, makochi, makabati, friji, radio, luninga, ndoo za maji hadi vitanda. Kweli tuna shida kwenye nyumba za kupanga. Hii chama so sasa iki tuite chumba au store, yote sababu ya shida. Ah, hii shida jama.
Kila mmoja anajua shida, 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 sijui lini shida itakwisha. Kila mmoja anajua shida, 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 wengine mpaka mwisho wa maisha.
Yaliyotabiriwa sasa yametimia, siku ya mwisho imekaribia. Kila kukicha naona mabadiliko, nahisi dunia imefikia mwisho. Yaliyotabiriwa sasa yametimia, siku ya mwisho imekaribia. Kila kukicha naona mabadiliko, nahisi dunia imefikia mwisho. Dunia inayumba inatikisika, imepatwa na tetemeko, mshituko mkali, na huu ndio mwisho wa safari. Yaliyotabiriwa yote sasa yametimia, siku ya mwisho imekaribia. Kumbuka Yesu atarudi tena, na wateule wake watamlaki na kumshangilia. Enyi wanadamu mliopo ndani ya dunia, na wahusia, twacheni uasherati ili ufalme mbinguni tuweze kuingia. Tusidanganyike na Mapambo ya dunia, siku ya mwisho hakuna kitachobakia, kila kiumbe kitangamia. Watu watasaga meno na kulia, watakimbilia milima na milima itawakimbia, watabaki wakinung'unika na kulia. E Mola, tuonyeshe njia, dunia imefika mwisho, watu wanashindwa kufuata maandiko, wanafanya mahasi maovu na uzinifu wanaongezeka kwa kasi. Binadamu wanatenda vile wanavyofikiri bila kuangalia jamii wanavyoiathiri. Wanakiga utamaduni wa mbali, wengine usiku hawalali, wanakesha wakijivinjari na starehe za kila aina, wanachapa kilevi, wanapiga maji. Madada zetu nao miili yao ndio wamegeuza mitaji katika kutafuta mahitaji. Magonjwa ya ajabu ajabu yanazidi kuongezeka kibao, mengine yanakuja kwa msimu kama mazao. Ama kweli dunia imepigwa lana, wanaume kwa wanaume sasa wanaoana, na kila ugonjwa unaokuja kwa sasa hauna tiba wala dawa. Watoto wachanga wanazaliwa wakiwa na mabawa. Huu ni ujumbe binadamu tunatumiwa, yaliyotabiriwa yote sasa yametimia. Sasa yametimia, siku ya mwisho imekaribia. Kila kukicha naona mabadiliko, nahisi dunia imefikia mwisho. Yaliyotabiriwa sasa yametimia, siku ya mwisho imekaribia. Kila kukicha naona mabadiliko, nahisi dunia imefikia mwisho.
Yaliyotabiriwa tafaruki ya fakiri mithili ya kitendawili ndo kisha teguka, ama mfano barafu juani ndo linayeyuka, yalonenwa sasa yashadhirika, kipimo cha dhambi wovu kisha pimika. Hakika dunia imeharibika, matendo ya ajabu ya sufai yanatapaka, vita baina ya mataifa ndo vinasambaa, Talibani Marekani na Osama, Uyahudini Palestina, amani hakuna, binadamu anataraji mlo mwenzie kama mtaji, nembo zake kuu dhuluma, ukandamizaji. Binadamu tuna magamba suga maovu ambayo hata naksha toki makovu. Hali hewa dunia imebadilika, damu janaba vyote vinanuka na moshi unafuka, mauaji yameshamiri, magonjwa yamekithiri. Akili zangu na mabaga zimeona mbali ambapo katu kapi huwezi fikiri kwamba dunia imepungua mbali, unajimu wamekubali. Ndio maana sasa sosha kufunza elimu mwalimu kama mnajimu timamu, natoa risala ambayo vigumu tathmini katuni kwamba dunia iko nchani na ncha yake ni butu. Ibilisi na tawala mlio wa mtutu, kwanza fedha kisha utu, binadamu roho chafu mithili kutu, na bado jicho la msomi linaangaza ulimwenguni, nguvu za giza ndo zimetawala duniani. Hakika penye riziki uchawi ukosekani, upande pile na ngono hizi hazihitaji simulizi, yani sawa kwenye mifupa kumkosa fisi.
Yaliyotabiriwa sasa yametimia, siku ya mwisho imekaribia. Kila kukicha naona mabadiliko, nahisi dunia imefikia mwisho. Yaliyotabiriwa sasa yametimia, siku ya mwisho imekaribia. Kila kukicha naona mabadiliko, nahisi dunia imefikia mwisho.
Dunia imepigwa target, imeshikwa na kigugumizi, kila kona kumetapakaa uzinzi, uzinifu, changudoa na makakapoa wamekuwa wengi hadi na kifu. Starehe zinazidi kuongezeka, watu wanatenda dhambi mpaka sasa na kufuru. Dunia imekosa nuru, imejawa na maovu, watu asili wa mema umetoweka, mbegu za chuki na dhambi zimeota, kila kukicha mabadiliko, ongezeko la ajali na vifo, mara mauaji, vikongwe, wizi na ujambazi vimeshamiri, uchunaji ngozi za watu umekuwa dili. Dunia imechoshwa na maovu, inavuja misili ya pakacha, yaliyotabiriwa sasa yametimia. Manabii wa uongo wameivamia dunia, watu wanasali uchi, wengine wanajichoma moto ndani ya makanisa, vitendo vya ngono vimeshamiri mpaka inatisha. Dunia ya leo sio sawa na ya jana, kabila kwa makabila yanauana, ni mtafaruku, si usiku si mchana, kila kukicha wasama, mara kazuka huyu mtu Osama, ulimwengu wote unatetema, kaivuruga Kenya, Marekani hadi Tanzania, kateketeza kizazi kisicho na hatia. Huu ndio mwisho wa dunia, wanadamu wote mia.
Yaliyotabiriwa sasa yametimia, siku ya mwisho imekaribia. Kila kukicha naona mabadiliko, nahisi dunia imefikia mwisho. Yaliyotabiriwa sasa yametimia, siku ya mwisho imekaribia. Kila kukicha naona mabadiliko, nahisi dunia imefikia mwisho.
Tani pepo mchafu jinamizi, sipati unafuu hata nikivaa ilizi. Usiku sipati usingizi, kutwa nimejinamia mkono kwa shavuni. Uso wangu unaonekana ni mtu mwenye huzuni. Nimezaliwa kwenye familia duni yenye dhiki iliyobobea katika wimbi la ufukara. Ama kweli mwaka wa sara sara, huu mwaka wa tatu natembelea ndara, kiatu kwangu sijui, najisi mpweke mkiwa kama mtu aliyefiwa. Sina raha na maisha, maisha yangu yako mashakani, sijui wa kuniokoa nani. Nimezama kwenye dimbwi lenye kina kirefu kilichojaa tope la maskini, matatizo, shida, tabu zote zimenielemea mimi. Mbele kiza, nyuma kiza, kulia kwangu kuna simba, kushoto kwangu kuna chui, hata nikifa atakayenizika simjui. Ee Mola, naomba ninyoshe kidole, matatizo yamenizidia hadi natamani niwe mlokole.